Tuletee basi tuone. Tuletee tuone simu.
Simu.
Angalia.
Hiyo hii yenyewe nakwambia atalala mpaka chini.
Kumbe
Huu mzigo.
amegarauka.
Oya, pamoja naita kugarauka.
Zamani nakupa kwa mkono kushoto.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
E bana, mambo vipi? Mimi ni Ivan 17 na hii ni maabara ya mahusiano kanda ya kusini tua katika mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Na hapa nipo katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, ambako naendelea kufanya hii ziara yangu ya maabara ya mahusiano. Lakini nikiwa katika harakati zangu za hapa na pale, nimepata taarifa ya jamaa fulani ambaye anaitwa Juma, ambaye anapatikana hapa wilaya ya Ruangwa. Naambia yeye ni shabiki yangu kindakindaki. Yaani ukitaka ule ngumi na huyu jamaa ni uniseme mimi vibaya. Ila jamaa ana matatizo bwana, amelemaa mguu, ana matatizo ya mguu. Hivyo taarifa nyingine ambayo nimepata, ana hata simu, waga anazima simu za watu kuweza kunitazama. Ni mtu ambaye ananikubali na ananipenda sana. Hivyo nikaona kibinadamu ninaweza nikatoa kidogo nilicho nacho na mimi nikamfanyia kitu fulani. Hivyo natoka hapa naelekea duka la simu, nataka nimnunulie simu awe na simu yake ambaye atakuwa anatumia kunitazama. Mimi naitwa King Ivan 17, naomba nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nataka aache kuwazima simu za watu, awe na simu yake ananitazama na anaelimika kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Bana, kwaje?
Kama fresh man.
Fresh? Unyama.
Ududu.
Bana mtazamaji, huyu ndio rafiki yake na huyu ndugu yetu ambaye anaitwa Juma. Inakuwaje kaka?
Kama kawaida.
Hujapata shida pale getini pale?
Pale papo fresh sana.
Papo fresh eh?
Fresh. Unaona kama mazingira yanavyojielezea.
Ah, sawa.
Yeah.
Nilikuwa naomba unipe historia ya ufupi na kuhusiana na huyu mshikaji, maana ulinicheki ukanielekeza. Kwa hiyo natamani uongee na mtazamaji pia akusikie.
Issue kuhusu mshikaji ambaye anaitwa Juma, mshikaji ambaye anakukubali sana.
Ndio.
Na kama unavyoona contact zako anafuatilia kupitia simu, umeona simu yeye hana, lakini sio simu sio ya kwake. Akaniambia mwanangu mimi mshikaji namkubali sana. Ikawa sio kesi, nikamwambia ngoja tumtumie kwanza ujumbe tuone mshikaji atakusaidia vipi kwenye hili swala lako.
Ndio. Ndio.
Ndio mpaka leo umepata ujumbe umeitia hapa, kwa ni jambo zuri sana.
Lakini nilikuambia usimwambie kama mimi nimefika.
Hujamwambia.
Kwa hiyo hujamwambia.
Kama surprise yule.
Sawa. Juma ni mtu ambaye anatoka familia aina gani na maisha yake yapoje kiujumla?
Juma ni mtu ambaye anatoka familia ambayo ipo chini kidogo. Lakini ni mtu ambaye anapenda kujipambania, na Juma ni mlemavu wa mguu.
Ndio.
Lakini ni mtu ambaye anakuelewa sana, ikawa sio kesi ufike hapa ukaonana naye, na kama hivi umemfanyia surprise, na imani akija kukuona ataenjoy sana, Atafurahi sana.
Ndio, atafurahi sana. Sawa. Vipi wewe ni moja ya mtu ambaye umewahi kumwazima simu yani kumwazima Juma simu anitazame mimi au atazame content zangu?
Ni mara kibao.
Kwa maana yake waga anaingia gharama yeye mwenyewe kununua bando na nini?
Sanda moja anaingia mwenyewe gharama kununua bando. Unajua binadamu tuna tabia hiyo bwana, ukitia bando lako unamkazia.
Ndio.
Bwana leo sio hivi unajua.
Kwa hiyo yupo waga yupo tayari hata kununua vocha atazama.
Yupo tayari kununua vocha leo bwana, usimwangalie mshikaji, mimi bando langu nataka nibeti.
Ndio.
Mshikaji anambia, sio kesi, ngoja nikatume kwa wakala, umeona, anatuma ile kufuatilia vitu vyako, umeona.
Ndio. Da. Na anajishughulisha na nini labda shughuli ambayo anaifanya?
Juma kuna kipindi alikuwa anapiga piga picha. Ni mtu ambaye amemaliza kidato cha 4. Lakini si unajua mazingira, yupo mtaani. Kwa hiyo kila kitu ambacho ana uwezo wa kufanya anakifanya mradi mkono uende kinywani.
Ndio.
Lakini yani ni wewe ni mtu ambaye anakuangalia kama role model wake.
Sawa. Ndio.
Ndio ipo hivyo.
Sawa. Bana, mimi nataka tumsurprise Juma.
Basi itakuwa jambo zuri.
Nataka tumsurprise kwa kitu kimoja ambacho naamini ni kidogo, lakini kwa uwezo wangu mimi ni kikubwa, kwa sababu uwezo wangu sio kwamba ni wa juu sana.
Ndio.
Ingawa watu wengi wanadhaniaga mtu ukishaonekana kwenye video labda ndo una hela. Hapana.
Sahihi.
Mimi maisha yangu na display kabisa ni ya kawaida. Ila kwa namna ambavyo ulinitafuta na ukanieleza kuhusiana na jamaa, nikaona tunatakiwa tumfanyie kitu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitafanya kwanza ni kumpatia simu.
Yeye awe na simu yake na asiwe ananitazama kupitia watu.
Ndio.
Yawe ananitazama kupitia yeye mwenyewe kwenye simu yake. Kwa hiyo naomba tutoke hapa unipeleke kwenye duka la simu lolote ambalo nalifahamu, tukanunue simu alafu tuende nyumbani kwa kina Juma.
Basi hamna shida.
Kwa hiyo kama kuna namna yote unaweza ukaifanya ya kumwelekeza kwamba anatakiwa asitoke kwao, itakuwa vizuri.
Ndio.
Maana nahisi tukienda kwao itakuwa vizuri, ila tukienda kwa maeneo mengine attention inaweza ikawa kubwa.
Ndio. Basi hamna shida.
Basi hamna shida. Bwana mtazamaji, huyo ni rafiki yake na Juma. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Kumitumba bye.
Yeah, anaitwa Kumitumba. Ni rafiki yake wa karibu na Juma na ndo alinitafuta Facebook akaniambia bwana, ukifika Ruangwa kuna jamaa usiache kumtafuta, anakukubali sana. Hivyo natoka hapa naelekea duka la simu kwenda kumnunulia simu, alafu tutaenda kwa kina Juma. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa King Ivan 17, nipo sambamba na meneja Selenge na hii ni maabara ya mahusiano Kusini Tour. Tumeanza na mkoa wa Lindi, bado Mtwara pamoja na Ruvuma. Tunaelekea kununua simu. Bwana mtazamaji, kama na mtende, si ungeanza kutoka wewe. Ungeanza kutoka wewe. Hii nimesahau kitu hiki. Mtazamaji, ndio tunaelekea huko mjini kununua simu. Bana, nilikuwa naomba uniitie dada hapa aje kunisaidia kufunga. Au unaweza kunisaidia kufunga hapa? Nisaidie kufunga. Dada, naomba uje kuchukua funguo. Asante bwana. Asante sana. Nitarudi baadaye nadhani jioni. Kwa hiyo manake Juma yeye mwenyewe vipi, ana mahusiano au ndo basi tu?
Juma mahusiano anayo.
Kwa hiyo manake ni mtu ambaye amewahi kuumizwa kwenye mahusiano mpaka ikatokea anafuatilia hivyo vitu, au ni ule upendo tu wa dhati?
Hiyo inakuwa katika pande mbili. Sikana kama ameumizwa na yani kikubwa kwamba hoja ilikopo hapa, mshikaji anakukubali sana kwamba ameangalia katika watu ambao wana ma content creator ambao wanaelezea mambo ya mahusiano, wewe ni mtu ambaye anakufuatilia.
Kwa hiyo na hakika kwamba mimi ni mtu ambaye ananitazama kuliko yeyote.
Ndio anakutazama sana. Mimi na imani mwanangu, na imani kwenye jambo hilo.
Basi hamna shida, ngoja tumsurprise kwa hiki kidogo chetu.
Itakuwa unyama sana, itakuwa unyama.
Sasa hapa usafiri. Afande, tulikuwa naomba tufungulie hapo. Itakuwa vizuri basi. Bana mtazamaji, ndio tunatoka hapa, wanaitwa Elgo Homes, tunaelekea kumnunulia Juma simu alafu tutaenda nyumbani kwake. Kumbuka anapitia changamoto, kwa hiyo lazima tumuoneshe upendo.
Yeah.
Nasubiri jamaa afungue hapa. Sasa basi usafiri ndio tumia boda boda.
Hapo lazima nitakuwa boda boda.
Basi ungeita boda boda wakasogea hapa ingekuwa vizuri. Ndio kijiwe chao kipo pale hivi. Sawa. Ashafungua hapa sasa. Wewe si ndo mzoefu, aite basi boda boda.
Yeah. Oa boda boda wanangu.
For you, my darling.
Una
Wewe si unapanda pale hivi kumetunga.
Amepanda hivi? Baridi.
Since nimefuta picha zako nkafuta namba zako sisi kosa.
Tunaelekea wapi sasa mwambie?
Mina wish
Wewe si ndo mwenyeji, tunaelekea wapi?
Hapo mwanangu tuingie mjini.
natamani kucall nikuulize uko poa.
Sawa.
Nikikumbuka upole wako na miss penzi lako na baki na paga.
Bwana mtazamaji, ndio tunaelekea.
Nilisema kama mwiko ila staki we mwisho nakubali kwako mifala. Oh baby, kwako mifala. Nimekubali kwako mifala. Kwako mifala. Sina ujanja kwako mifala. Yeah, yeah. Kwako mifala. Oh baby, kwako mifala. My baby kwako mifala. Ah. Kwako mifala. Ooh, yeah, yeah, yeah. No, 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 wow. Nimemisi tabasamu lako, nimemisi sana ucheshi wako, nimemisi kukuona geto, njoo unipikie, nimemisi diko tu. Baby, hivi kwani uoni navyopambana we urudi nyumbani?
Mimi na wewe tuwe kama zamani, hadi mama najua wendo wangu wa moyoni. Nimekubali, sina ujanja. Yeah. My baby. Ah. School Nation, Ivan 17, M07, Jason Cole, baby, baby, yeah. My baby, yeah. Nimekubali, sina ujanja. Yeah. My baby. Ah. School Nation, Ivan 17, M07, Jason Cole, baby, baby, yeah. Tafuta namba zako na isisikosa.
Inakuwaje kaka? Kama kaa.
Nina wish nikutext, natamani kucall nikuulize uko poa.
Bana, nahitaji simu. Kuna aina gani na aina gani?
Nikikumbuka pole wako na miss penzi lako nabaki na paga.
Kuna Infinix, Tecno na Samsung kampuni nyingine.
Nilisema nyuma mwiko na staki ubisho na kubali kwako mifala.
Ambayo ni nzuri yani kwa mazingira haya, mtu akiwa nayo, mtu yani jirani anamuonea wivu kidogo.
Oh baby,
Hapo chukua Infinix.
Infinix ndio nzuri. Nimtuletee basi tuone.
kubali,
Tuletee tuone simu.
Simu.
sina ujanja. Yeah. My baby. Ah. Ooh, yeah.
Unaitwa nani kabisa kaka, nikutangaze, nikupe hata nafasi ya kukutangaza pia.
Mimi hapa kwa Mshamu.
Kwa Mshamu.
Mshamu matelefoni.
Bwana, nipo Ruangwa kwa Mshamu Matelefoni, ndo ametuuzia simu. Nimeona sio vibaya kumtangaza ingawa tumelipia. Hii simu ni ya Juma, ndugu yetu kabisa, ambaye tukitoka hapa ndo tunampelekea.
Juma.
Kwa hiyo hapo fresh.
Mzigo huu hapa fresh.
Box yake hapo.
Hatupati ile sijui protector nini, hatupati.
Ile protector ile, jamaa wangu hapo mtaniua sana.
Tutakuwa basi sawa, hivyo tuwekee hivyo hivyo.
Hapo.
Ndio hivi uhakika au nimegeuza?
Uhakika mwanangu hapa kila kitu.
Ifunge kabisa vizuri.
Uhakika sawa. Vitu vyake ndani hivi hapa.
Cha zako ntafuta namba zako na isisikosa.
Mafoni foni nini? Chaji, mzigo Type C.
Chaja phone.
Nina wish nikutext,
Ile C.
Basi umemaliza.
natamani kucall nikuulize uko
Type C eh?
Umemaliza mwanangu,
poa.
Sawa, iweke basi hapo.
umemaliza. Sasa hapo
Nikikumbuka pole wako na
Iweke kabisa kwenye
utaisahau mwanangu.
miss penzi lako nabaki na paga. Nilisema nyuma mwiko na staki ubisho nakubali kwako mifala.
tumetuma, tunaanza kama utaionyesha kwenye kamera fulani hivi ndo tunaondoka. Umenipata kwenye tumbo?
Oh
Ndio tunapanda boda tunasema.
Alama kawaida.
baby,
Basi mimi nakushukuru kaka.
nimekubali,
Ya, mzigo huu hapa huu kwa Juma.
Ah.
Mzigo
sina ujanja. Yeah. My baby. Ah. Ooh, yeah. No, no, no. Wow. Nimemisi tabasamu lako, nimemisi sana ucheshi wako, nimemisi kukuona geto, njoo unipikie, nimemisi diko tu. Baby, hivi kwani uoni navyopambana we urudi nyumbani? Mimi na wewe tuwe kama zamani, hadi mama najua wendo wangu wa moyoni. Nimekubali, sina ujanja.
Baby. Kwako mifala, kwako mifala. School Nation, Ivan 17, M07, Jason Nicole, baby, baby, yeah. My baby, yeah. Oh. Kwako mifala. Ooh, yeah. No, no, no. Nimemisi tabasamu lako, nimemisi sana ucheshi wako, nimemisi kukuona geto, njoo unipikie, nimemisi diko tu. Baby, hivi kwani uoni navyopambana we urudi nyumbani? Mimi na wewe tuwe kama zamani, hadi mama najua wendo wangu wa moyoni. Kwako mifala, nimekubali. Kwako mifala.
Bwana mtazamaji, ndio tunaingia mitaa ya kina Juma. Shabiki yangu kindakindaki huyu. Ehe. Na hii ndio mitaa yake. Ndio hapa ndio kwao?
Yeah, uhakika mwanangu. Hapa ndo kwa kina Juma.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.